Naam, moja kati ya habari ambazo tulizipata tokea siku ya jana ni kuhusiana na kuelekea kwa siku kubwa kabisa hapa Tanzania kwa upande wa klabu kubwa zenye ushindani mkubwa Tanzania bara na visiwani. Nazungumzia Simba na Yanga, nazungumzia Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Ni kwamba it's official, wameshaanza kutambiana na pia vile vile wametangaza rasmi watu ambao wataperform, wasanii wakubwa A-list celebrities ambao wataperform katika hizi show, ambapo kwa upande wa Simba tumeona kwamba ni ALIKIBA ndo amepewa hiyo nafasi moja kwa moja na wenyewe pia wamepost. Lakini kwa upande wa Yanga it's official kwamba ni HARMONIZE, na hii imeonekana baada ya HARMONIZE pia kutengeneza hit song ambayo imetoka jana bwana, ambayo hii ndio itatumika kuselebuka siku ya wananchi na ni nyimbo kali sana kiukweli, watu wengi sana wameappreciate ngoma ya HARMONIZE. Lakini kwa upande wa Simba hawajatangaza kwamba ALIKIBA hajatoa nyimbo kwamba exactly ataimba nyimbo gani, lakini it is what it is, ni kwamba ALIKIBA ndiye ambaye atasindikizwa na wasanii wengine, lakini yeye ndo atakuwa main act katika siku ya Simba Day. Umeona bwana, ambapo kupitia ukurasa wa Simba wenyewe wameposti pale posta ya wasanii ambao watashiriki kwenye upande wa performance, wakamweka pale, wamemweka ALIKIBA, Joh Makini pamoja na Chino. Umeona, hao ndo wasanii ambao wataperform siku ya Simba Day. Na wakaandika kabisa kwamba hapa King, pale Mwamba wa Kaskazini, huku Chino Kid ni balaa. Taarifa zaidi tumia Simba app. So wametangaza hivyo Simba rasmi, lakini pia ALIKIBA naye pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kwamba atakuwepo siku hiyo ya Simba Day, na akaandika kwamba bwana, hii sio ya kukosa. Shabiki wa kweli wa mnyama Simba Sports Club, unachotakiwa kufanya ni kukata tiketi yako mapema, nunua jezi ya mnyama, alafu siku ya Jumamosi tarehe 3 sogea kwa Mkapa upate burudani ya kiwango cha kifalme mapema kabisa. Unaambiwa hii ni zaidi ya siku kuu, inakwenda kama hashtag ubaya ubwela, huku ukipata burudani kutoka katika laini ndefu ikiongozwa na mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA. So ALIKIBA mwenyewe ameposti hivyo. Lakini ukiachana na hiyo posti, akaweka tena posti nyingine ALIKIBA hivi karibuni kuelekea tukiwa tunakaribia kabisa siku hiyo, akaandika kwamba sikukuu ya kimpira wa burudani Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 2024, Jumamosi hii ubaya ubwela day, nina furaha kubwa kutangaza rasmi kwamba nitakuwa nikitumbuiza kwenye moja kati ya matukio yenye heshima kubwa zaidi nchini mwetu. Hakikisha unanunua tiketi yako na unapendeza kwa jezi mpya ya mnyama. Ameandika hivyo ALIKIBA. Lakini kitu ambacho nimenotice ni kwamba ALIKIBA sijasikia nyimbo ambayo ameitunga. Of course, nyimbo aliyoitoa msimu uliopita ilikuwa ni kali sana, ile ya mnyama wa kimataifa mnyama, ilikuwa ni nyimbo kali sana. Lakini kwa mwaka huu au kwa msimu huu wa 2025 2026 bado sijafahamu kwamba ALIKIBA ataimba nyimbo gani, yani anakuja na track gani mpya kwa timu hiyo. Umeona? Kwa hatujajua kama atatoa nyimbo nyingine leo au ataruka na ile ile. Umeona? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini it's official kwamba ALIKIBA ndiye ambaye atakaye perform. Sasa tukija kwa upande wa pili huku upande wa Yanga, Yanga huku bwana tumeanza kuona mabalaa. HARMONIZE bwana ameshatoa ngoma mpya, na ngoma ya HARMONIZE ni ngoma kali to the maximum. Kwa sababu hapa kwa mfano kuna page kubwa tu mitandaoni leo zimeanza kuposti kuhusiana na nyimbo ya HARMONIZE. Yani from nowhere page kubwa tu mitandaoni zimeanza kusifia nyimbo ya Konde Boy. Umeona? Yani hiki ndo kitu ambacho wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Umeona? Na hilo ndo tuliloli notice hapa ni kwamba kuna page hapa ameandika kwamba mimi sio shabiki wa Yanga ila huu wimbo wa HARMONIZE, hii page ina followers milioni 1.5. Wameandika hivyo kwamba mimi sio shabiki wa Yanga ila wimbo wa HARMONIZE nimeunyoshia mikono juu. Umeona? Yani jinsi gani ambavyo ngoma ilivyokali, ngoma ilivyopokelewa vizuri. Umeona bwana? Ehe, na hapa kuna watu kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao. So, kwa hiyo sasa hatujajua sasa kama Yanga performer atakuwa ni HARMONIZE. Je, upande wa Simba performer ni ALIKIBA? Je, mbona Kiba hajatoa nyimbo mpya? Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza. Lakini tumeona kuna wasanii wameshatengeneza nyimbo mpya tayari. Kwa mfano tumeona Tundamani nadhani na Bambo wametoa nyimbo ya Simba, lakini pia tumeona Dulla Makabila naye pia ameshatoa nyimbo ya Simba inaitwa Ubaya Ubwela. Lakini la cha ajabu ni kwamba Wabongo bwana, mashabiki wa Simba wamemkataa Dulla Makabila kwa sababu kuna maneno aliyazungumzaga zamani. Dulla bwana ni shabiki wa Yanga pure, na kuna maneno ya kashfa aliyazungumza dhidi ya klabu hiyo ya Simba kwamba kuna kipindi alisemaga kwamba iwapo kama alisema kwanza kabisa alianza akasema kwamba Simba ni timu mbovu Na iwapo kama Simba wakicheza na timu ya wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye Dulla ataishangilia timu ya wagonjwa kutoka Muhimbili kuliko Simba. Jambo ambalo wana Simba hilo alilishikilia liliwauma, na hivi karibuni alivyotangazwa kwamba Dulla Makabila atakuwepo on stage kuperform, ni kwamba mashabiki wa Simba wakaenda kucomment hawamtaki, na Dulla akaomba radhi, lakini bado amekomaa hawamtaki. Dulla akatengeneza nyimbo kishaivujisha, lakini bado mashabiki wa Simba wamesema hawamtaki. Sasa hatujui siku ya tarehe 3 atapanda stejini au hatopanda, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuhusiana na wimbo wa HARMONIZE bwana, huku watu wanazidi kuusifia. Kwa mfano, kuna mtu anasema bwana, Simba ni timu ya tamasha, mbona kwenye tunzo za mpira hatujawaona? Kuna mtu ameuliza hivyo. Of course, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna tunzo zilikuwa zinatolewa na shirikisho la soka hapa Tanzania, TFF, Tanzania Football Federation, wametoa tunzo, lakini Simba hawajang'ara kabisa katika tunzo hizo. Wameng'ara wakina Aziz Ki na wasanii na wachezaji wengine kutoka klabu ya Yanga na Azam kidogo. Umeona? Okay, kuna mtu anasema bwana Konde Boy call me number 1. Kuna mtu anasema bwana huu wimbo ni kwa ajili ya wanaume wapenda vya bure. Ila kukata tiketi, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika bwana Konde kwa mashairi bwana ni balaa. Hilo ni jambo ambalo linaeleweka. Huyo ni Abigail Bidada huyo ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa DV ameandika kwamba wanangu wa supu like zenu nyingi sana wekeni hapa. Kwa sababu bwana huu wimbo ni mwisho. Huyo anaitwa Joslay underscore. Kwa sababu kwamba kiukweli huu wimbo mimi nimeusikiliza mara nyingi tokea utoke, ni wimbo mkali sana. Kwa sababu bwana mimi sio mimi ila mimi bwana hii nyimbo nimekubali. Kwa sababu wimbo ni mkali sana. Ungekuwa wa mapenzi, huyu jamaa sasa hivi angekuwa na trend namba 1. Kwa mtu hapa ameandika bwana mimi ni Yanga lakini huu wimbo kwa kweli nimeuelewa. Kwa mtu anasema bwana mpaka Mungu kasema si vema mtu huyu awe peke yake, kwani ulitaka Adamu afanye nini? Sijui alikuwa anamaanisha nini hapo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kwani wewe ni nani? Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana wewe hujasikia ile ya wadudu ubaya ubwela. Kuna mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba ngoma ya Konde Boy imegain traction to the maximum mpaka mashabiki wa Simba wameikubali. Lakini pia kuna page hapa amekuja ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava HARMONIZE ametangazwa rasmi kutumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tukio ambalo litafanyika mnamo tarehe 4 Agosti mwaka huu 2024, huku msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA ametangazwa yeye atatumbuiza kwenye Simba Day Agosti 3 mwaka huu 2024. Unahisi nani atakayefanya performance kali zaidi katika siku hizo muhimu zaidi katika klabu hizo? Ukiwa kama mdau, hebu tuambie katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.